Mpendwa msikilizaji, habari ya mchana huu wa leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mchana huu tupo salama baada ya kutoka kwenye ibada ya siku ya Sabato. Kuna vitu vichache ambavyo nataka nikuhusishe mpendwa msikilizaji kwamba katika muda huu tulio nao ni siku chache tu mambo yanakwenda kubadilika katika dunia yetu. Jambo la kwanza naomba nikukumbushe kuhusiana na cheo cha papa huyu aliyeingia kwa sasa. Mapapa huchukua majina ya mara tu baada ya kuchaguliwa huchukua jina la papa aliyemtangulia zamani, na pia hufuatilia kazi ambazo alikuwa anafanya huyo papa ambaye alikwisha kufa. Kwa hiyo anapochukua jina la papa huyo, maana yake anatakiwa kuendeleza kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na yule. Sasa sikiliza, kuna mambo machache hapa. Jambo la kwanza, tambua ya kwamba Rais Trump wa Marekani alipitisha sheria ya Jumapili katika taifa la Amerika, alikwisha kupitisha. Jambo la pili, huyu papa tuliye naye sasa hivi aliyechaguliwa, Papa Leo wa 14, yeye anatokea Marekani. Kwa hiyo maana yake anataka kufuata misingi ili ya kurudisha taifa la Marekani katika dini ya Kikatoliki. Halafu jambo lingine, papa yule ambaye amechukuliwa jina lake na Papa Leo huyu wa 14, Papa yule mwaka 1888 alipitisha sheria ya Jumapili, lakini bahati mbaya haikutumika katika taifa la Marekani wala kwa dunia. Kwa hiyo huyu anakwenda kutimiza lengo la kuipitisha amri ya Jumapili duniani. Kwa hiyo Trump ametoka Marekani, Papa Leo ametoka Marekani, na hivyo Trump aliahidi kurudisha taifa katika dini, kurudisha taifa katika dini, na hivyo unabii unasema ya kwamba mara tu itakapotokea Uprotestanti ukishikana mikono na umizimu, taifa lile litakuwa limekana kila agizo la Mungu, itakuwa imekataa kila aina ya fundisho la Mungu. Kwa hiyo taifa litakuwa limejiingiza pabaya. Kwa hiyo kwa wakati huu Papa na rais wa Marekani wanakwenda kufanya shughuli hii wakiendeleza kile ambacho Papa Leo wa 13 alikiacha, hakutimiza lengo lake katika mwaka 1888. Hivyo Waadventista wa Sabato sasa wanakwenda kushuhudia matukio mazito ya unabii wa mwisho kwamba amri ya Jumapili inakwenda kutangazwa sasa Marekani, na hivyo baadhi ya majimbo mengine tayari wamekwisha kupitisha sheria hii. Kwa hiyo tunakokwenda kwa sasa Yesu alisema jiangalieni mioyo yenu isilemewe na ulevi na ulafi na masumbufu ya ulimwengu huu. Kwa wakati huu tunaona kila aina ya watu ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato wamelala sana. Watu ibada wameacha, ibada majumbani wameacha, kama kanisani hawaendi. Watu wanaendelea kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kula na kunywa ndio msingi mkuu uliotengenezwa kwa sasa. Na roho ya unabii inatuambia wala hakuna mtu atakayejua juu ya kile kinachoweza kukatokea duniani, hawatajua. Niwaambie tu sasa, Papa anakwenda kufanya malengo yake. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato kwa sasa tuinuke, tujiandae, tusafishe mioyo yetu na kujichunguza kwa dhati sana, maana mahali tulipofikia sio salama. Kwa hiyo mtu ambaye anakiuka na anaona ya kwamba muda huu sio wa kawaida, anaona ni vitu vya kawaida tu, atakwenda kupotea. Niwaambie ya kwamba sasa tunakwenda kushuhudia katika kizazi chetu hiki Jumapili ikitangazwa, na mwaka huu ni mwaka mahususi kwa upapa kufanya kazi yake, maana sasa wapo kwenye malengo ya milenia. Bwana wabariki mnapotafakari jambo hili nilowaambia. Ni waombe msifike mahali mkapunguza ya hatua za kusonga mbele, msirudi nyuma wala msikatishwe tamaa na mtu wa aina yoyote, kwa sababu hali ni ngumu na mbaya katika dunia yetu hii. Mara tu Jumapili itakapotangazwa, kuna baadhi ya wasabato ambao wataona ni hali ya kawaida tu. Mlango wa rehema unakwenda kufungwa kwa sasa, na hivyo ni waombe basi, usikiapo jambo hili, naomba usikiapo ujumbe huu usambaze magrupu mbalimbali, wajue Papa amekuja kwa namna gani. Papa huyu na rais wa Marekani, malengo anayokwenda kuyafanya katika dunia hii Ni malengo ya aina gani? Kwa hiyo unapopokea ujumbe huu, ni kuombe usambaze, iwe kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp na makundi mbalimbali ambayo wewe umo. Sambaza ili kwamba watu wengi wajue kinachoendelea katika dunia hii. Bwana awabariki mnapofanya hivyo na waongoze ili kwamba msonge mbele na wala msirudi nyuma katika kipindi kigumu na kibaya na kipindi cha kutisha. Amen.